Tumepata taarifa Jonathan Sowah amerudishwa huku Dar es Salaam kutokana na utovu wa nidhamu. Taarifa ambazo si rasmi kwa maana chanzo na sababu ya yeye. Tumeona baadhi ya watu wameandika, baadaye nadhani tutawapigia watu wa ndani watatuambia taarifa rasmi.
Yes.
Wanasema kwamba aliambiwa abebe baadhi ya vifaa na kit manager, lakini yeye akagoma, akasema kwamba siwezi nikabeba kwa sababu mimi sijahusika na mchezo, sikuwepo kabisa mchezoni, siwezi nikabeba, kwa hiyo mimi sikuwa sehemu ya timu. Taarifa akapewa Steve Barker, na tunajua Steve Barker aliwahi kufanya kazi kwenye jeshi la South Africa, jeshi la anga.
Yes.
Yeye akasema haraka sana huyo mtu sitaki kumuona, arudi Dar es Salaam. Hizi ni taarifa ambazo za kikachelo tu zipo.
Yes.
Lakini tunaenda kusikia maoni kutoka kwa Lugano Israel, First 11 Kilaka, Black and White.
Unajua kuna changamoto kubwa sana ya wachezaji wenye vipaji dunia nzima.
Yes. Yep.
Wachezaji wenye vipaji wameshindwa kukua kama sehemu ya mafanikio yao kutokana na vipaji vyao kwa sababu ya jeuri.
Yep.
Na Jonathan Sowah ni miongoni mwa watu ambao pia wameingia kwenye staili ya watu wenye vipaji, lakini watu wenye utovu wa nidhamu.
Very sure. Sahihi.
Watu wengi wakiwa na kipaji tu anakuwa na ujeuri ndani yake. Sasa hicho ndo kitu ambacho kinaugharimu watu wengi.
Yep.
Jonathan Sowah nadhani utakumbuka hata kipindi ya anacheza Medeama pale pale na Ghana, sio?
Yep. Yes. Yep.
Yanga alikuwa anacheza kwenye, ilikuwa Confederation Cup, walikuwa kwenye kundi moja, umenielewa eh?
Yep. Yes. Yes.
Na alipata nafasi ya kucheza mchezo mmoja, mingine huko pia alikuwa na adhabu ya michezo baadhi.
Yep. Sahihi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu mwenye tabia ambazo huwa hazivumiliki, yaani hajifunzi kwenye makosa ambayo anayafanya.
Yes. Yep.
Na kitu ambacho kibaya sana kwa Jonathan Sowah, wanasema unaweza ukawa una utovu wa nidhamu, lakini inawezekana ukawa pia una kipaji kikubwa sana ambacho kinaziba yale mapengo, au unajifunza na kujirekebisha baadhi ya makosa, unaachana tabia zile, tabia zinapungua, au unazipa distance kubwa.
Yes. Unachana. Yes.
Distance haipagi distance kubwa Jonathan Sowah kwenye masuala ya nidhamu.
Yep.
Utakuwa unakumbuka tulizungumza wakati kabla hajajiunga Simba, yuko Singida Black Stars, alikosti Singida Black Stars kutokuhusika kwenye mchezo mwingine ni kwa sababu alifanya vitu vya kijinga.
Yes. Yep. Ndio maana. Yes.
Unajua wanasema neno upumbavu mtu anaweza kalichukulia kama tusi.
Ndio.
Neno upumbavu ni lugha ya Kiswahili kabisa ambalo sio tusi, ila ni kumkumbusha mtu kwamba umefanya ujinga mara nyingi ambao unakuja kukupa gharama kubwa zaidi.
Yep. Ndio. Yes.
Umeelewa?
Yep.
Sasa mimi kwa kauli hiyo naweza kasema Jonathan Sowah ni mchezaji mpumbavu kwa sababu anakumbushwa kwenye vitu vingi, anashindwa kuvifanyia kazi kwamba sasa natakiwa nijirekebishe.
Mm. Okay. Yes. Sahihi.
Simekufafanulia vizuri kuhusiana na mtu anaitwa mpumbavu.
Yes, nimeelewa vizuri sana.
Yaani mpumbavu ni kwamba unajua kuna shimo pale, alafu usiku ukapita pale pale kwenye shimo, wakati unajua usiku huwezi kuona vizuri shimo, alafu ukatumbukia.
Ndio. Yeah. Huo ni upumbavu.
Huo ni upumbavu.
Ndio.
Kwa mimi nasema Jonathan Sowah ni mchezaji mpumbavu kwa sababu kama kuna uko kwenye mtego wa kinidhamu ambao umegharimu timu na bado unaenda kuvifanya vitu ambavyo kwenye nidhamu vitakuonyesha huna nidhamu, maana yake unajiingiza kwenye mtego mgumu na mbaya wa kuonekana kama wewe hustahili kuwepo kwenye timu hiyo.
Yes. Okay. Okay. Yep. Yes. Yep. Yes. Timu hiyo, yep.
Kuna wakati nimeshawahi kuzungumza kwamba ukizungumzia swala la nidhamu,
Ndio.
hata kama uko kazini, kazi yoyote, hata kama ikupi pesa ya kutosha, ipe nidhamu.
Yes. Sahihi. Yep.
Kama uko kwenye shule, ili ufanikiwe kwenye shule yako, ipe nidhamu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hata kwenye discipline ya utumiaji wa pesa yako, ipe nidhamu.
Yeah.
Kwa nidhamu ndo maisha ya mwanadamu anahitaji kuwa hivyo. Sasa kwa mchezaji inatakiwa uongeze zaidi kwenye nidhamu kwa sababu uko ndani ya ushindani.
Very sure. Yep.
Si unaelewa?
Yes. Sahihi.
Mfano Simba pale, yupo mwalimu Selemani Mwalimu ndo mshindani wake.
Yep. Selemani Mwalimu Gomez. Okay.
Usikute hii nafasi ambayo Selemani Mwalimu yupo nao sasa hivi kama first 11 ya Simba, usikute singeipata endapo kama nidhamu yake ingekuwa iko sawa na angekuwa anapata nafasi Jonathan Sowah.
Yes. Sahihi.
Nani ambaye amjui Jonathan Sowah?
Yep.
Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye msimu uliopita katika miezi 6 tu kafunga magoli 13.
Yep. Yes. Ndio. Yep.
Nani mchezaji aishaye kufanya hicho kitu? Hakuna mchezaji wa aina hiyo ambaye aishaye kufanya.
Hakuna aliyewahi kufanya hivi. Hakuna aliyewahi kufanya hivi.
Mpaka watu wakaanza kusema Kama kigezo cha MVP, sawa, kinaweza kawa ni ufungaji wa magoli.
Ndio. Yes. Yep.
Jonathan Sowah anastahili kwa sababu nusu msimu ana magoli 13.
Na tatu.
Yule ambaye alikuwa anasema anaweza ka MVP kwa maana ya
Jean Shazawa.
Jean Charles Ahoua alikuwa na magoli 10 na ngapi?
Yep.
17.
17.
Si ndio?
Yep.
Ina maana distance ya magoli mangapi? 4 tu.
4.
Yule ana msimu mzima.
Yes.
Lakini hapo tunazungumzia ubora wa mchezaji.
Ndio.
Simba wamemchukua kwa sababu ya ametoa namba.
Yep.
Umeelewa?
Yes.
Wakajua pengine yale aliyoyafanya akiwa Singida anaweza akajirekebisha.
Yep. Yep.
Ndio maana anamuita mpumbavu, kwa sababu Yanga wamemkataa Jonathan Sowah ni kwa sababu ya kukosa nidhamu.
Mpumbavu. Yes. Very sure.
Si unanielewa?
Sahihi kabisa.
Nidhamu hiyo ambayo amekosa kujiunga na Yanga, Simba akasema okay, tunahitaji kipaji chako.
Yep. Yes.
Sawa. Inawezekana umejirekebisha kutokana na nidhamu hiyo ya makosa ya kinidhamu.
Yes, na labda kwa kuongezea kidogo Lugano Israel, Simba waliamini kwamba wanaweza kamnyosha Jonathan Sowah kwa sababu waliwahi kupita wachezaji wa hivyo, Haruna Moshi Boban, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Mgana mwenzie Jonathan Sowah, Morrison, walienda lakini waliweza kuishi nao na wakaenda vizuri, pengine wakaamini wanaweza kubadilika kwa Jonathan Sowah.
Yes. Yes. Morrison.
Tuendelee Lugano Israel.
Yeah, of course, unajua ni kwa upande wa Simba ni lazima wakiangalie kipaji cha mchezaji na mahitaji ya Simba.
Yep. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo hata ningekuwa mimi na mimi usajili wa Jonathan Sowah ndani ya Simba mimi niona ulikuwa sahihi, kwa sababu Simba alikuwa anahitaji, wanasema striker katili.
Yep. Yes. Okay. Yep.
Striker katili ambaye anaweza kukupa namba ya magoli.
Katili. Sahihi.
Achana na utovu wa nidhamu.
Yep.
Sasa ninachokiamini kwa upande wa Simba, waliamini tunaenda kumchukua mchezaji ambaye hana nidhamu, lakini kwa sababu amepitia kwenye matukio ambayo sio ya kinidhamu, lazima ataisqueeze nidhamu yake, atajaribu kupunguza kuangalia mapungufu yake yako wapi, ili asije kamgharimu huko mbele ya safari.
Yes. Yep. Yes. Okay. Okay. Sahihi.
Ndio maana ninamuita mpumbavu, kwa sababu wewe umepita pale pale kwenye shimo ambayo umeona mchana usiku, unapita tena, lazima utatumbukia.
Ndio. Yeah.
Na kibaya sana kingine, binadamu tuna kitu kimoja.
Yep.
Katalambula.
Katalambula naam.
Mfano ukipita sehemu waisha kusema kwamba Katalambula bwana mdokozi, tunatolea mfano.
Yes. Yep.
Wewe hauko hivyo, tunatolea mfano.
Sipo hivyo ya. Sahihi.
Bwana Katalambula mdokozi, umeelewa?
Yep. Yes.
Siku yoyote kitu kikipotea kinaanza, hebu mwiteni Katalambula hapa, si unaelewa?
Yep. Yep. Sahihi.
Inawezekana siitwe mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa tukio ambalo amelifanya Jonathan Sowah, inawezekana mchezaji mwingine yoyote angeweza kulifanya, lakini kwa sababu imeshajengwa kwamba huyu mtu ana tabia za ukosefu wa nidhamu, ndicho ambacho kimepelekea hata maamuzi ambayo wameenda kuyaamua au kuchukua zile hatua ni kwa sababu ya mwendelezo wa tabia za mchezaji, si unaelewa?
Yep. Yes. Yep. Yes. Yeah. Okay. Yes. Yep. Mchezaji.
Kwa gharama ambayo anaitengeneza ni ya kwake.
Sahihi kabisa. Yep.
Lakini kibaya sana kingine nilizungumza wakati anapewa adhabu ya nani
Ndio. Kufungiwa mechi 5.
alivyomfanyia mchezaji wa Azam, nadhani ndio ilienda kumfungia michezo 5.
Yep.
Nikasema bahati mbaya kwa Jonathan Sowah, si ndio?
Yes.
Bahati mbaya kwa Jonathan Sowah ndo kiwango chake kinawezekana kienda kuporomokea hapo hapo. Unajua, kwa mchezaji unaposema michezo mingapi?
Okay. 5.
5 ya ligi.
Mingi sana.
5 ya ligi ni sawa na mchezaji ambaye yuko majeruhi, sawa, kwenye michezo hiyo hiyo.
Mingi sana. Yes. Yes. Yep.
Unajua mchezaji anapokuwa yuko majeruhi, kuna psychology yake anambia nikipona nitarudi kwenye uwanja nikiwa niko fit, si ndio?
Yes. Yep.
Lakini mchezaji ambaye uko fit, uko nje kwa sababu ya adhabu, unaanza kujutia ile adhabu, unasema nikipona, yani nikimaliza adhabu nitaingia uwanjani nitaenda kuonyesha, si unaelewa?
Yes. Yep. Ndio. Ndio.
Yaani kuna vitu unaviona hata kabisa nishavikosa, si unanisoma vizuri?
Yes. Yep.
Kwa hiyo ukimwangalia Jonathan Sowah uko nje, unamwona mwenzio yuko uwanjani, sawa.
Ndio.
Bahati nzuri mimi nishawahi kuzungumza nikasema Jonathan Sowah kukosekana katika michezo 5 ya ligi kwa sababu ligi ndio inakupa mwendelezo, si ndio?
Yep. Yes. Yep. Yep.
Kwa sababu kimataifa pia utapata nafasi kwa sababu unaonekana kwenye michezo ya miendelezo, umecheza mchezo huu, umecheza huu, umeperform hivyo, umepata matokeo hayo, utapata nafasi hiyo.
Sahihi.
Kwa hiyo atakosa michezo 5 ya ligi, lakini kuna mitano mingine atakosa, kwa sababu unapozidi kukosa michezo ya ligi ndio unakosa michezo mingine.
Na ndio maana hata mwalimu alikuwa hampi nafasi.
Yes.
Yep.
Kuna kipindi akawa anatumika nani?
Selemani Mwalimu pamoja Kibu Dennis kwenye namba 9.
Selemani Mwalimu la Kibu Dennis alitumika.
Yes, kwenye namba 9.
Lakini usikute kwamba mwalimu pengine akumridhisha na kocha, lakini alikuwa anakosa option.
Sahihi.
Umeelewa?
Yep.
Labda option ingekuwa inadondokea kwa nani? Kwa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Yes.
Sasa michezo hiyo umekosa. Kwa hiyo ukihesabu mitano ya ligi, sawa?
Yep. Yep.
Jumlisha na mitano au minne au mitatu ambao sio ligi, zaidi ya michezo 8.
Yes.
Huko unaangalia wenzio tu kwenye vibanda umiza. Si unanielewa?
Okay. Yep.
Nini ambacho kinakuja kwenye uwezo wa kutunza ya utimamu wako wa kiakili, psychology.
Yes.
Psychological issues zinakuwa lazima zikuletee effect.
Yep.
Kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua hata hicho alichoenda kukifanya kinatokana na matukio ya mwalimu ambao anafanya, kwa maana ya Gomez.
Yes.
Sulemani Mwalimu mechi zilizopita ana magoli mangapi saizi? 4.
Manne.
Magoli 4.
Manne.
Sowah na magoli matatu.
Matatu. Yes.
Sawa. Angepata hizo game hizo Sowah angekuwa na magoli mangapi?
Mengi.
Kwa sasa hivi mwalimu kafunga, maana yake chaguo la kocha litakuwa ni Sulemani Mwalimu Gomez.
Yes.
Kwa hiyo kichwani hakuwezi kuwa sawa, kwa sababu nimekwambia hapa kuna kitu kinaitwa ushindani. Sawa?
Ndio.
Unapokuwa kwenye ushindani wa namba, alafu mwenzio anafanya vizuri, lazima kichwani hauwezi kuwa sawa.
Yep. Yes.
Unaona nafasi yangu inakosekana, mimi ndo anguko langu liko hapa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kichwani kwa Sowah hakukuwa sawa, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe ameshindwa kucontrol.
Sahihi. Okay.
Si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo hiki tukikiangalia kwenye upande wa Sowah, twende kwenye maisha ya mtu wa kawaida. Kuna mtu anatufuatilia saizi kupitia YouTube, sio?
Yes, na tayari message naziona kama hapa, huyu anaitwa Paul Mwacha, yeye anasema kwamba Sowah bora tuachane naye tu.
Lakini kuachana naye bado kuna mechi nyingi.
Yes.
Adhabu unaweza akapewa adhabu ya kukatwa pesa, inawezekana akapewa adhabu ya kusimamishwa baadhi ya michezo ambayo pia itaenda kuongezea effect ambayo ni negative kwa upande wake.
Yep.
Kwa sababu mpaka msimu uishe huu ndio unaweza ukaachana naye, maana yake mumvunjie mkataba.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Inaweza kaangaliwa kwa namna hiyo kwamba je, ndo mwisho wa tukio au kuna namna ambavyo Simba wanaweza kukaa na mchezaji.
Sahihi.
Unajua kuna watu ambao pia wanasema haivunjwi ikiwa imekomaa, Wasema mkunje samaki mkunje angali mbichi, akikomaa anavunjika.
Yeah. Samaki mkunje angali mbichi. Yep. Anavunjika, eh.
Lakini Sowah pia ni mtu mzima, inawezekana asiweze kukunjika, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini inawezekana pia akakunjika.
Okay.
Umeelewa? Binadamu sisi tuko dynamic.
Yep.
Kwa ukubwa huo huo uliokuwa nao Katalambuka, kuna vitu vingine unaweza kufundishwa ukasema hebu nijifunze, maadamu mwenyewe umekubali, si ndio?
Yes. Yep. Ndio, ndio.
Inawezekana adhabu ambao kama itakuwa ndivyo ilivyo kwamba wamemrudisha Dar es Salaam huku kukiwa na mchezo, inaenda kumuaffect zaidi kisaikolojia Sowah kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu ulitegemea ukirudi utakuwa na game labda mbili za kurudisha fitness, psychology yako ikae vizuri, then uaminiwe na mwalimu, alafu huyo mwalimu anakuambia rudi Dar es Salaam, maana yake ule mchezo pia hata benchi utakaa, si unaelewa?
Yep. Yes. Yep. Yes. Yep. Yes.
Kwa sababu mategemeo kama unapewa nafasi, mwalimu anaweza kujumuisha kwenye kikosi.
Yep. Yes.
Akikujumuisha kwenye kikosi, inawezekana usiingie moja kwa moja kwenye kikosi kwamba kacheze mchezo ka first 11, akakupa dakika za mwishoni kwa kutafuta fitness, labda timu imeshashinda magoli matatu manne.
Yep. Okay.
Umeona?
Yes.
Mfano nafasi ya mechi iliyopita mwalimu alimuingiza Baraka Mwangosi, si ndio, kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Yeah. Yes. Yep.
Lakini ukiona ile ilikuwa nafasi ya nani? Pengine ilikuwa ya Sowah.
Sasa hapo yep.
Kwa hiyo kwa kumalizia kwenye hilo, kwa hiyo mwalimu kwa maana ya Jonathan Sowah inaweza kumwathiri kwa kiwango kikubwa sana kurudishwa Dar es Salaam, huku akijua nina mechi kadhaa nimezikosa, nina matatizo ya kuigharimu timu kwa kucheza baadhi ya michezo ya ligi, alafu nimeingia kuigharimu tena timu kwenye maneno ya mvutano na kocha, na kocha anaweza viongozi wakasema hebu endelea kuwepo kwenye timu, lakini kocha anasema mimi sikutumii.
Jonathan Sowah, yes. Yes. Sahihi. Okay. Sikutumii.
Na makocha kutoka Afrika Kusini wana ego ya namna hiyo. Yaani ukiwaletea jeuri wao wanavimba zaidi, wakamwambia wewe nani?
Yes. Una vipi? Yeah.
Wewe nani? Tulia hapa, kuna mwalimu hapa atafanya kazi. Nitamfanya Mwangosi akawa wa moto kuliko wewe.
Eh.
Anacheza, mnafungwa, lakini bado anacheza. Kikubwa unakuwa unaumia wewe.
Anacheza.
Kwa Sowah ninamhurumia kitu kimoja, ni kwamba ni mtu mzima ambao anaendelea kufanya vitu vya kipumbavu.
Yes.
Yaani ujinga anawezekana aliufanya kipindi cha nyuma, lakini anaurudia upumbavu ambao unagharimu maisha yake, huenda kiwango chake kikashuka na baadaye akaja kujutia hapo baadaye.
Yeah. Okay. Okay.